Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu bwana unauona hapa mbele yako unaotambaa unaitwa mkumba au mkumbakumba au poza. Mti huu una majina mengi sana, lakini nilishawahi kuueleza katika YouTube yangu namba 1, ila kuna wengine hawakuweza kuipata hiyo faida. Sifa ya mti huu unatambaa. Pia sifa ya mti huu majani yake yanalia. Yasikilize hapo. Umeona eh? Na umesikia eh? Yanavunjika vunjika hivi. Sijajua kikwenu mnauhitaji. Lakini sisi kwa watu wa pwani ama watu wa mashariki makusini mwa Tanzania au mashariki mwa Tanzania tunauita mkumba. Huu bwana ni mkumba uchawi, mkumba maradhi, mkumba watoto. Mara nyingi makungwi wa Kindengereko, wa Kizaramo wanatumia kuwakumba watoto ama wali wao. Kwa hiyo leo nimekuja na mtu ambaye wewe ni mtaalamu au wewe ni mzazi na watoto wako ni wachanga au watoto wako ni wadogo, lakini ni wanalia sana. Wanalia kwelikweli. Kwa hiyo huu bwana ndio tiba tosha kabisa. Kitu kinachohitajika, utakuja ile alfajiri sana, aidha saa 12 kabla ya kutoka jua. Ukishakuja utakuja kuuchuma umti kimya kimya. Umeelewa bwana? Utachuma majani yake kimya kimya, usiongee na mtu wa aina yoyote. Aidha nyumbani ushaeka mazingira kabisa, au kwa mgonjwa unaenda kumtibia ushaeka mazingira kabisa kwamba leo kesho nitakuja kumkumba huyu mtoto. Kwa hiyo niandalieni maji, aidha maji ya baridi au maji ya moto ya uvuguvugu, kulingana na hali ya hewa sehemu ulipo. Maana siwezi nikakwambia utumie maji ya baridi wakati Makambako mimi naifahamu vizuri, ama kanda juu ya Tanzania naifahamu vizuri na baridi lake. Kwa hiyo kulingana na sehemu ulipo unaweza ukatumia maji kulingana na hali ya hewa ya huko. Kwa hiyo baada ya hapo hayo maji mshaandaliwa kule. Kwa hiyo ukifika tu haya majani haya unayachukua, ukija kuchuma kimya kimya, silence. Kwa hiyo unakuja unayachuma yote, unayachuma yote, ukienda mule kwenye haya maji unayasaga sasa. Ukisaga unakuja kupata rosheni ile rojo. Umeona maji yale yanakuwa ya kijani, yanakuwa ya uteute. Baada ya hapo wale watoto sasa unawachukua wale, kama ndo unawaweka chini, unaanza kuwakumba, yani unaanza kumuogesha yule, kumfuta kimya kimya. Umeelewa sijui? Kimya kimya. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unaweza ukanuia kimoyomoyo kama mimi nilivyokuwa kibubububu, basi na wewe mtoto unahitaji kuanzia leo usilie tena, aidha kwa tukio maalum. Mtoto kulia ni jambo la kawaida, lakini kuna ile kulia, ile kulia kulia. Nikisema hivyo na imani nimeeleweka. Kwa hiyo ukishamkumba yule mtoto utamchukua, utamweka kitandani moja kwa moja, vile vile utamwacha kama dakika 2-3 akiwa analia tu, utamweka kitandani pale. Maana madhara yake, aidha mama akisema namuonea huruma mwanangu, nigaie hapa nimbebe, ina maana huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa mgongoni. Atalia, ukimweka kitandani atashtuka, anataka kulala migongoni. Kwa hiyo sharti mtoto akiwa analia akifika kitandani anyamaze. Ndio maana unasema kwamba kuna mkumba mwingine akimkumba mtoto bwana anabembelezeka mgongoni nini hivyo. Kwa hiyo unahitajika ukimkumba mtoto unahitajika umweke kitandani. Kwa hiyo pale ndio unahitajika kumkumba. Baada ya hapo sasa ndio unaweza ukaongea mtoto akishakaa kitandani. Hii kwa siku unaweza ukawakumba watu 4 5. Kwa hiyo kulingana na wewe wagonjwa wako ndio hii hapa dawa, lakini sharti lake unamkumba asubuhi. Hii ndio kumbakumba. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja pia. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.